Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فضل رمضان على بقية الشهور والأيام، وأسبغ فيه من النفحات والبركات ما يطهرنا من الذنوب والآثام، وأجزل الثواب لمن اجتهد فيه بالصيام والقيام. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الكبير المتعال المتصف بالكمال المنزه عن كل صفات النقصان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أعظم مخلوق وأكمل إنسان، أرسله الله رحمة للعالمين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. أما بعد، enyi waja wa Allah, mcheni Allah Mola wenu mtukufu na mfuate maamrisho yake na mshukuruni kwa neema zake nyingi zilizoko juu yenu, wala msimkufuru, na mkumbukeni na wala msimsahau. Ndugu Islam, tambueni ya kuwa baada ya siku chache tutampokea mgeni adhim, mgeni mwenye baraka, naye si mwingine bali ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa funga na ibada, mwezi wa kusimama ndani yake, mwezi wa kuomba maghfira na msamaha, bali ni mwezi wa kuwazuia macho na kuuchunga ulimi kutokana na maasi, nao ni mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa ndani yake.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa katika mwezi huu Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizowaza uongofu na upambanuzi. Nao ni mwezi wa Lailatul Qadr ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia kuwa usiku bora kuliko miezi 1000. Nao ni mwezi unaopokelewa dua na kukubaliwa amali. Mwanzo wa mwezi huu ni rehma, katikati yake ni msamaha, na mwisho wake ni kuepushwa na moto. Nao ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutunukia umma wa Kiislamu tunzo adhimu, nayo ni kuzidishiwa malipo ya ibada zao na kusamehewa madhambi yao, tunzo ambayo haukutunikiwa umma wengine wote kabla yetu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudusi, kullu hasanatin ya'maluha ibnu adam, kila jema analolifanya binadamu, tudhaafu lahu ila 700 dhif, huzidishiwa ujira wake mpaka mara 700, illa saum, isipokuwa funga, fa innahu li, kwani hiyo funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi aljanna, nami nitailipa kwa pepo. Faraka abdi shahwatah, amewacha mja wangu kwa ajili yangu matamanio yake, wa ta'ama, na ameacha chakula chake, wa sharabahu min ajli, na pia ameacha vinywaji vyake kwa ajili yangu. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayefunga Ramadhan kwa imani na kwa kutaraji malipo ya Allah, basi husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na pia amesema la khalufu fami saim atyabu min Allah, atyabu inda Allah min rihil misk, harufu ya kinywa cha mtu aliyefunga ni bora zaidi mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameendelea kutueleza kheri za mwezi huu kwa kusema, idha jaa Ramadhan, itakapokuja Ramadhan, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabun nar, na hukufungwa milango ya moto, wasuffidat shayatin, na mashaitani hufungwa kwa minyororo. Ndugu Islam, huu ndio mtiririko wa kheri na fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewatunukia waja wake Waislamu katika mwezi wa Ramadhan. Na watangulizi wetu wema waliufahamu kweli huu, na ikawa kwao mwezi wa Ramadhan ni msimu wa ibada wanaoshindania ili wapate thawabu zake. Ama leo hii imekuwa funga mbele za watu kama ni mchanganyiko wa ada na desturi tu. Wapo watu wanaona funga kuwa ni njia mojawapo ya tiba, na ikawa saumu mbele yao ni sawa na kula dawa muda wa siku 30. Na wapo wanaoiona saumu kuwa ni kujizuia tu na kula na kunywa na yote yaliyoharamishwa, na pindi akitimiza haya huwa ameshafanya wajibu wake. Ndugu Islam, inatupasa tujue kuwa saumu ni kujizuia kutokana na mambo maalum katika muda maalum na kwa shuruti maalum na kwa nia ya kufanya ibada yenye lengo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia saumu ya Ramadhan kwa kauli yake inayosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama alivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Hivyo basi sisi Waislamu hatufungi kwa ajili ya kufuata ada tu au kwa kutaka kujikinga kutokana na maradhi fulani, bali tunafunga kwa kutimiza amri ya Allah, huku tukiamini kuwa Allah ndiye Mola wetu, Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wake, na Uislamu ndiyo dini yetu.
Na hakuna chochote kilichoamrishwa na Mola wetu isipokuwa kina kheri ndani yake. Ndugu Islam, hakika funga ina hikma na adabu nyingi na shuruti zilizokuwa nyepesi, na hajui haya isipokuwa yule aliyeujaza moyo wake imani na kuusafisha kutokana na uchafu wa madhambi. Funga humzidishia mja utiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza aliyoamrishwa na kujiepusha na aliyokatazwa na kumpwekesha Allah kikamilifu, hata ikampelekea kuinyima nafsi yake matamanio ya kimaumbile. Funga husaidia roho kuyashinda matamanio ya kibinadamu, kuyavunja matamanio maovu na kuikumbusha nafsi juu ya neema ambazo imepatiwa na hatimaye kuwafikiria wanyonge na masikini. Ndugu Islam, mcheni Allah Mola wenu mtukufu na zifundisheni nafsi zenu kusubiri katika taa na kuziepusha katika maasi, na zihesabuni nafsi zenu kabla hazijahesabiwa. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, wattinu anfusakum bisabri ala ta'ati llahi subhanahu والبعد عن معصيته، وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم، وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، enyi ya Allah, miongoni mwa adabu za saum ni kushikamana na tabia njema na kujiepusha na matendo maovu pamoja na maneno machafu na kauli za uongo. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sawmu junna, saumu ni ngao dhidi ya maasi. Fa idha kana ahadukum saima, na atakapokuwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, basi asiseme maneno machafu, wala yajhal, na wala asigombane. Wa in imru'un qatalahu au shatamahu, na akitokea mtu kutaka kupigana naye au kutukanana naye, falyaqul inni saim, basi naseme hakika mimi nimefunga. Na amesema as-sawmu junnatu minan nar ka junnati ahadikum min alqital, saum ni kinga kutokana na moto kama ilivyokuwa ngao ni kinga katika vita. Na pia amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawla zur, asiacha kusema uongo, wal amala bih, na kufanyia kazi wa uongo, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba, basi Allah huwa hana haja yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Ndugu Islam, zipambeni saumu zenu ili ziwe kama saumu za manabii na watu wema. Ufanyeni mwezi wa Ramadhan kuwa ni msimu wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzidisha utiifu na ibada. Na ikiwa watu watakesha usiku kwa michezo na mambo ya upuuzi, basi nyinyi uhisheni usiku wenu kwa ibada na utumieni mchana kwa kutafuta riziki za halal, kwani mwezi wa Ramadhan sio mwezi wa uvivu, bali mwezi wa jihadi kwa ajili ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, ili mtu aweze kufikia hayo, hana budi kujipangia ratiba ambayo itamsaidia katika kutekeleza hizi ibadati, sawa ikiwa ni ibada za kusoma Qur'an au za kufanya qiyamul layl au na nyinginezo nyinginezo. Hivyo kila mmoja wetu Ni juu yake kupangilia vizuri mipango yake, angalau utakapomalizika mwezi wa Ramadhan iwe kwa uchache ameweza kuhitimu walau khitma moja. Ndugu Islam, mcheni Allah Mola wenu mtukufu, ziimarisheni nafsi zenu kwa subra na kumtii Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika ya Allah, hakika wenye kufanya subra watapewa ujira wao bila ya hisabu. Na kumbukeni kwa subra zipo za aina tatu: subra juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake hata ukiziona kuwa ni ngumu. Aina ya pili ni subra juu ya kujiepusha na maasi yake hata kama utayaona ni mepesi na yenye kukustarehesha. Na aina ya tatu ni subra juu ya kuvumilia mitihani ya Allah. Na hapana shaka kuwa pale mja anapofunga huwa anazikusanya aina zote hizi za subra. Basi zisabuni nafsi zenu kabla hazijahesabiwa, na itumieni fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kumcha Allah ili mpate kufuzu duniani na kesho akhira. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, wa'lamu anna sawmakum yajibu an yakuna kasawmi al-anbiya'i was-siddiqin, fala budda an yakuna ramadana indakum mawsiman lit-ta'at wal-ibadat wa ziyadati al-taqarrub ila Allah azza wa jalla. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا ببعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، واخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر.